Nimkaribishe ndugu yangu Khalifa Jongo aje aongee nanyi wapiga kura wake, nanyi mumpe matumaini ya bashashi wa wajihi, ukunjufu wa uso, kwamba ifikapo tarehe 29 mtampigia kura za ndio. Mmemuona Comrade Jongo? Mmemuona Jongo? Muna mashaka naye? Muna mashaka? Na waombeni ndugu zangu wa Mshonzini, tunawategemea sana, tunahitaji kura nyingi sana zitoke kwenu. Tunaamini nyinyi wananchi wa Mshonzini hamtomwangusha ndugu yetu Jongo, hamtokuwa na mbambamba. Kura zote zitakwenda kwa ndugu yetu Jongo. Jongo oye! Jongo oye! Ndugu yangu Jongo, ongea na wapiga kura wako ambao wako tayari kukuchagua.
Kwenye sekta ya barabara, naongea kiufupi ili nipishe mheshimiwa mbunge. Barabara, mimi nitazungumzia barabara hizi za TARURA. Tuna barabara yetu hii ya kutoka kibao cha Chunguruma kwenda Tumbuju Pwani. Waheshimiwa wananchi, serikali yetu imetafuta pesa zaidi ya bilioni 2.8 kwenda kujenga barabara hii kwa njia ya changalawe kutoka hapa Kibaoni mpaka Tumbuju Pwani. Lakini si kujenga tu barabara, barabara yetu hii itakuwa na madaraja 38. Sehemu zote zenye changamoto ya maji yatakwenda kujenga barabara. Na niwahakikishie, baada ya barabara hii kukamilika, zile sehemu korofi zenye giza kama darajani Mshonzini, darajani Chunguruma, pale Matanda Matatu, tutakwenda kugonga taa ili mradi kuhakikisha watu wa Ndagoni wanaotumia barabara hii wasende kuteseka. CCM oye! Tunayafanya haya ili mradi kuhakikisha ndani ya miaka mitano hii kata ya Ndagoni, kwa uchumi unaotoka kwenye kata ya Ndagoni, tunataka watu wa Ndagoni waende wakaishi wakiwa kwenye furaha na amani. CCM oye! Lakini si hivyo tu, tuna barabara yetu ambayo imetoka Matikitini kwenda kwa Mwalimu Shauri, nayo pesa tumepata, tunakwenda kutengeneza ile barabara kwa njia ya changalawe ili mradi kuhakikisha muda wote wakati wowote inaenda kupitika. Lakini zile sehemu korofi tutakwenda kuweka daraja ili mradi maji yaweze kutembea, maji yasikae kwenye barabara ile. Lakini tuna barabara yetu ya Ndagoni Kituoni kwenda Tumbuju Pwani, nayo pesa tumepata zaidi ya bilioni 2, tunakwenda kukarabati barabara kutoka Ndagoni Kituoni kwenda Tumbuju Pwani kwa njia ya changalawe, itapitika masaa 24. Si hapo tu, watu wa Kipandeni ni mashahidi. Ukifika pale Sheli kuna barabara mpya imetolewa pale, imetoka Sheli inakwenda Malimbani, imeshachongwa ile barabara, na sio muda mrefu wataanza kuweka kifusi ili mradi watu wakitoka Ndagoni watapita pale Sheli kwa kaka yangu Malitembwe, watatokea Malimbani, wataondoka zao Kiegeani, hawatazunguka tena VETA. Lakini si hapo tu, twende tukaangalie daraja kubwa Minaki limejengwa, limeshakamilika, muda wote wakati wowote watu wataanza kupita, na ile watu wa Ndagoni kwenda kuzuiliwa pale Minaki inakuwa ni mwiko ndani ya miaka mitano hii kwa ajili ya maji. Lakini si hapo tu, tunajua tuna barabara yetu ya kwa Mwalimu Shauri kuja, barabara yetu kwa Fakijuma kuja Gonge imeishia pale zahanati Gonge. Barabara ile mtapotuchagua tarehe 29 tunakwenda kuitoa barabara ile Gonge hadi kuifikisha Tumbuju Pwani. Lengo, nia na mazumuni, watu wanaotoka Gonge hatuhitaji sasa wapite Ndagoni, wapite Majasi, watokeo zao Tumbuju Pwani, wende wakafanye biashara zao. Lakini si hapo, tuna changamoto ya wanafunzi wetu wa shule ya msingi Chunguruma, wanapotaka kwenda shule, wanaokaa maeneo ya Mavumbi na Majasi wanapata shida sana kipindi cha masika. Kuna mto pale unazuia. Tunakwenda kutengeneza barabara kutoka uwanja wa mpira Mchatini kupitia kwa kaka yangu Amri mpaka shule Chunguruma, ili ndani ya miaka mitano wanafunzi wetu wale wasende kupata tabu kwa ajili ya maji. Lakini si hivyo tu, Tuna barabara nyingine nyingi tunazifikiria, tutakuja kuzieleza baadaye. Kwenye barabara niishie hapo. Lakini tuzungumzie umeme. Jamani, tunajua umeme umefika kwenye vitongoji vyetu, lakini kuna baadhi ya vitongoji umeme haujafika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetoa nguzo 40 kwa kila kitongoji kuhakikisha umeme unawafikia watu. Niwahakikishieni hapa Mshonzini kuna nguzo 40. Nguzo hizo 40 ninakwenda kuzisambaza Mpopooni, Mungu akipenda. Nguzo hizo 40 nitazifikisha mpaka karibu na skula, Mungu akipenda. Nguzo hizo 40 nitazisambaza Uchuju wa ndani ndani, Mungu akipenda. Twendeni mkanipe kula, twende tukamalize tatizo la umeme. CCM oye! Lakini ninajua huku Mpopooni si umeme tu, kuna changamoto huku, kuna mito midogo midogo huku. Watoto wetu wanazuilika kipindi wanapotaka kuja huku barabarani. Mtaponichagua, kuna daraja pale naenda kulijenga dogo kuhakikisha watoto wanatoka kule kwa baba zangu kina Bakari Faki na mgombea udiwani mwenzangu Asumani Mwamvua wapite kwa raha, ili mradi wasiteseke. Lakini si hivyo, najua kuna changamoto ya dada zangu, jamaa zangu wanaokaa hapa Mpopooni. Tunakwenda kuirudisha njia yetu ya zamani na kwenda kujenga kidaraja kidogo pale, ili mradi watu wa Mpopooni wasiende kupata shida wanapotaka kuja barabarani. CCM oye! Alafu anakuja mtu ana miaka 80 anataka udiwani. Atayaona haya? Atayaona? Watu wa Mshozini atayaona? CCM oye! Niwaambieni, kwenye swala la umeme tunakwenda kumaliza changamoto za umeme. Tayari hivi tunaposema nguzo za umeme tayari zinasambazwa huko. Ukienda Simba zipo, ukienda Umbelani zipo, na karibuni zitaenda kushushwa kule Kipandeni. Tutahakikisha umeme unamgusa mtu mmoja mmoja kule Kipandeni. CCM oye! Lakini tuna tatizo swala la afya. Waheshimiwa wananchi, tunajua kata yetu ya Ndagoni hii ina zahanati tatu. Ina zahanati Ndagoni, ina zahanati Gonge, ina zahanati Chunguruma. Tunajua kata ya Ndagoni pale, zahanati yetu ya Ndagoni, tunajua ilipojengwa na ipo vizuri na inapendeza. Zahanati ni mzuri, ni kubwa, haina shaka ya aina yoyote. Lakini tuna changamoto ya nyumba ya mganga pale, sio? Tuna nyumba ya mganga moja tu. Sasa hivi tumeweza kupewa madaktari zaidi ya watano, lakini wameshindwa kukaa pale kwa sababu ya uhaba wa nyumba. Nyumba tuliokuwa nayo ni moja. Madaktari wale imewalazimu wakae Kilindoni na watoke waje kufanya kazi huku. Lakini miaka 15 iliyopita kuna nyumba ilianzishwa na mwenyekiti wa kijiji Mzee Mwejo pale, ambayo tayari ile nyumba imeshaezekwa na imeshapigwa palasta. Watu wa Ndagoni mlikosea, mkaiacha ile nyumba miaka 5 ikawa haikutengenezwa na wala haikukarabatiwa kwa kitu chochote. Mlikosea, mlichukua dhamana zenu mkachagua mwenyekiti wa kamati ya zahanati ya Ndagoni mkamweka mtu wa kafu. Miaka 5 nyumba ikwisha, kafu ikawakafua. Nyumba ile haikujengwa, milango haikuwekwa, madirisha hayakuwekwa, kwa sababu mlimpa mwenyekiti wa zahanati ni mtu wa kafu. Chama kikamwonyesha kama wewe ni mwenyekiti mtu wa kafu, basi jenga. Jamani, miaka 5 ameweka hata mlango. Leo hii mtu huyo alipokuwa hajielewi, hajitambui, ametoka anasema mimi nataka udiwani kata Ndagoni, hata mchagua nani? Kama umekabidhiwa dhamana ndogo, dhamana ya kujenga nyumba, umekabidhiwa dhamana ya kuwasikia watu wa Ndagoni afya yao, ndani ya miaka 5 umeshindwa kushawishi kupitia nafasi yako kujenga tu ile nyumba hata dirisha moja miaka 15. Leo unataka udiwani, wewe unataka utuue. Watu wa Mshozini, badilikeni. Kwenye Zanguni, hakuna majaribio kwenye uchaguzi. Watu wa Mshonzini hakuna udugu. Tunachohitaji maendeleo yapatikane, na maendeleo kuchagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Bi Fatuma hapo vipi? Hapo bomba eh? Sawa. CCM oye! Lakini tunajua zahanati yetu ya Gonge, tumejenga zahanati mzuri Gonge ambayo inapendeza, lakini ile zahanati mpaka sasa hivi hatujapata nyumba ya mganga. Kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia kuna nyumba zaidi 10 za waganga. Ninaamini mkinichagua na Mheshimiwa Kipanga mkimpigia kula, ni rafiki wangu, ni swaiba yangu, ninakwenda kumwomba nyumba na tutakwenda kujenga zahanati ya Gonge, nyumba ya mganga, na itakuwa sasa ni mwiko wa madaktari kulala mule ndani. CCM oye! Lakini ninajua tuna zahanati yetu ya Chunguruma. Zahanati ni kubwa ambayo inawatibu watu wengi sana kwenye kata hii. Tunajua mfumuko wa watu tuliokuwa nao kata ya Ndagoni, hususan kule Tumbuju Pwani, wale watu wote wanategemea kutibiwa pale Chunguruma, lakini zahanati yetu ya Chunguruma haifanani na mapato tunayotoa Chunguruma. Tunaomba ikifika tarehe 29 twendeni mkatupigie kura Chama cha Mapinduzi, twende tukabadilishe mfumo wa zahanati ya Chunguruma iwe zahanati ya Chunguruma yenye hadhi. Hivi sasa hivi ukienda pale Chunguruma unakwenda kwa daktari, unataja maradhi yako, wagonjwa wenzako wanasikia una wewe unaumwa nini. Mkituchagua hakuna mtu hata mmoja atakayesikia anatoa maelezo kwa daktari na wewe mgonjwa unayesubiria ukawa umesikia. Tunakwenda kubadilisha ule mfumo tarehe 29 mkitupigia kura, Mungu akipenda. CCM oye! Lakini tunajua kabisa Tumbuju Pwani, sisi kata Ndagoni tuna mradi mkubwa wa ukaushaji dagaa pale. Serikali imetenga zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kutengeneza chanja za kwenda kuanikia dagaa. Zile chanja tutakaonufaika sisi vijana wa kata Ndagoni. Tunaomba mkituchagua, tunakwenda kusimamia ule mradi kuhakikisha unatoa maslahi kwa watu wa Ndagoni. CCM oye! Lakini si hapo, Mheshimiwa Kipanga anapenda michezo. Miaka 5 yake ameweza kuchezesha Kipanga Cup miaka 5 yake. Mimi nikiwa mratibu wa ile mashindano nimejifunza mengi ndani ya miaka 5 hii. Mungu akipenda, mkinipigia kula, kabla ya Kipanga Cup tunaanza kucheza Jongo Cup kwenye kata ya Ndagoni, ambayo itakayotoa ajira ya kwenda kupambania zawadi za Kipanga Cup, Mungu akipenda. Lakini si hapo tu, ninakwenda kuanzisha mashindano ya rede, mashindano ya rede kwa akina mama, kuhakikisha akina mama wote nao wanapata fursa ya kwenda kucheza rede na wao kuingia kwenye hamu ya furaha, sio kutwa kukaa wanakasirika na wananuna tu. CCM oye! Waheshimiwa wananchi, nichukue ridhaa hii kwenu kwenda kumwombea kura Mheshimiwa Rais. Ikifika tarehe 29 Mungu akipenda, twendeni tukamchague kule Mama Samia, tukamchague kura nyingi. Lakini tunajua hapa Mshonzini bado kuna changamoto. Changamoto za Mshonzini haziishi kama tarehe 29 CCM kwenye vituo vyetu hivi havijaenda kushinda. Hapa Mshonzini kuna issue, kuna tatizo la kibanda cha wapimaji watoto. Watoto wetu hapa wanatoka wanaenda kupimwa Ndagoni. Tunawaomba tarehe 29 tupeni kula, twende tukajenge kibanda kwa ajili ya kupimia watoto wetu. Lakini mimi najua watu wa Mshonzini kuna watoto wetu wadogo wadogo wana miaka 5 mpaka 6 wanatakiwa kwenda kwenye shule ya awali Ndagoni kwa sasa hivi. Mkituchagua tarehe 29, naenda kwa mheshimiwa mbunge kumpigia magoti kulia atujengee madarasa mawili Mshonzini kwa ajili ya shule ya awali ili watoto wetu wasende Ndagoni kipindi hiki cha mvua. CCM oye! Haya ndugu Niwaambie hakuna diwani hata mmoja atakayoyaona haya. Niwaambie hakuna diwani hata mmoja atakayeyaona. Wao wakikaa wanasema oh, sisi tutafuta kambi, sisi tukipata madaraka wanafunzi wote shule zote za bweni hazitakuwepo, ili watoto wawe wanarudi nyumbani. Hao wapo sawa kweli? Wapo sawa? Baada ya hapo, jamaa zanguni, tarehe 29 tunaomba mwende mkatupigie kula, twende tukayafanye tuliyoyaahidi. Mungu awabariki sana. Mungu awafikishe salama mnapokwenda.
Oko? Heje, mwana huyu kuyatoa wapi haya? Ameieleza Ndagoni, hakuieleza? Amesema matatizo ya Ndagoni, hakusema? Amesema namna ya kuyatatua, hajasema? Haya sasa tunangoja nini tena? Ifikapo tarehe 29 Mama Samia Suluhu Hassan, QS Kipanga, ndugu yetu Khalifa Jongo, tunakwenda kuchagua majifya matatu ya CCM kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Ndagoni. Ndugu yangu, shukrani sana, hongera sana. Shukrani. CCM oye! DJ lete vitu sasa. Tunamkaribisha QS Ashraf Omari Juma Kipanga.